Huwezi kuwa imara kiakili, kiroho kama utashindwa kufahamu hili jambo. Ulimwengu unaokuzunguka na jamii kwa ujumla, likitokea swala lolote lisilofahamika, mwanadamu kwa akili ya kawaida, yani watu wa kiroho tunavyowasoma watu, na ukiwasoma watu utajua namna ya kuishi nao. Likitokea jambo lolote akiliingiza kwenye akili yake kulichakata, akalitoa kwenye akili akaingiza kwenye elimu kulipima na asilipate, basi lile jambo analifanya kuwa ni adui. Mwanadamu ni adui wa kitu asichokijua, na kwa namna moja anakosea kwa 100% anakosea. Mimi nasema jambo usilolijua unaweza kuliweka pending, likawa pembeni. Huenda kesho na kesho kutwa wakaja wajuzi au wakaja wenye kuliweza au wapo watu wake, ukapata faida, ukapata kujua. Na nina mifano mingi. Leo nimeandika sehemu fulani nikasema, ukishindwa kuifungua chupa kuivunja sio suluhu. Yaani kushindwa kurekebisha kitu, kukichafua au kukiharibu, haikupi uhalali wa kukichafua. Imekuja chupa umeshindwa kuifungua, haimaanishi ndio uivunje. Huenda ukaiacha, ukaachana nayo, akatokea mjuzi akaifungua, na wewe ukapata japo kumiminiwa kile kilichopo ndani, kama ni soda au kinywaji. Kinywaji chochote ukapata kuneemeka na wewe. Sasa jamii yetu hii likitokea jambo lolote geni lisilofahamika, huwa tunakimbia kulichukia, huwa tunakimbilia kulitukana lile jambo pasi na kulifahamu. Na mfano mdogo tu, leo kuna magari yanaonekana ni magari ya matajiri. Mtu akijaribu leo kusema nataka kununua Range katika mitaa yetu au nataka kununua V8, wengi wameshindwa. Kinachotokea kuwachukia wenye nazo. Hamjaona kuna watu wana comment kwenye mitandao wanaandika kwamba hauwezi, ukitaka kumiliki gari kama hili lazima uwatoe kafara wazazi wako. Akili yake isha fuse kwamba impossible, haiwezekani. Yaani haiwezekani kwa njia za kawaida. Na inafika mahali watu wameenda mbali zaidi, hata wale watu wenye yale magari wanawachukia. Ah, huyu si akaendeshe mjini huko. Ah, hao ndio wanakula hela zetu hawa. Hao ndio wahujumu uchumi. Mtu kalima kilimo, kanunua gari yake Range, kanunua gari lake V8. Watu husema kwamba kwa sababu ni kitu ambacho kimeshindikanika. Yaani watu wengi wamekishindwa. Hivyo hawakifanyi. Wowote wale ambao watakao kifanya ni maadui wa wale ambao wameshindwa. Hata haya mambo ya marohani, umeona watu wanayaradi. Akili zao zimelozi. Hii ni elimu nyingine bwana. Hii ni mfumo mwingine wa kielimu. Haupati mtu kwa sababu alivaa kanzu au kwa sababu alikaa darasani akasoma Kiarabu kingi. Hii ni elimu nyingine. Sasa watu husema kwamba azungumzi mtu mambo ya majini na marohani isipokuwa mshirikina, mushrik. Tuanza kutoana kabisa kwenye dini. Mshirikina yule, mwanga yule. Anashabikia sijui mambo ya marohani. Akili zimefanyaje? Zimefuse. Akili zimefishwa. Mtu huwa hadui. Kimpa fungua chupa hii, ameing'ang'ania nayo, meno yameshindwa. Amejaribu kufungua kwa mawe, imeshindikanika. Kinachofanya ni kubagaza ile chupa, kuipasua. Unaona mtu, na hii mara nyingi kwa wanawake, kwa wanaume inatokea mara chache sana. Mwanamke hata akimtaka mtu, kamletea vitimbi, kamwekea mitego, afu mtu asiingie kingi, huanza kumchukia, huanza kumbagaza. Yule, mwanaume gani yule? Kati ya wanaume yule nani mwanaume? Kamkosa huyo. Tunasema ile ni hamu, kuna ladha kaikosa. Sasa mimi tu niseme kuwachukia wasafi haikufanyi wewe kuwa msafi, ijapokuwa wewe ni mchafu. Unapojiona wewe ni mchafu, haimaanishi kupiga vita usafi, kuwachukia wasafi, kuwabagaza ndio kutakufanya wewe uonekanike msafi. It is very impossible.
Au kuwachukia wenye kujua haikupi cheo cha kwamba utakuwa mwenye elimu. Yaani haikufahamishi, haikupi uhalali kwamba wewe unajua ukawatukana wenye elimu alafu ndio wewe ukawa unajua. Mjinga ni mjinga mpaka pale ambapo ataamua kusoma. Na mwenye kujua ataingia kaburini ikiwa ni mwenye kujua tu, ajalishe alijua jana, alijua leo, kajua juzi. Aliyejua kajua. Ndio ile kauli ya Waswahili wanasema, mla mla leo, ali mla jana kala nini? Aliyejua leo tayari kashajua. Pana kauli ya kusema kwamba huyu elimu yenyewe kaijua jana, huyu kaijua juzi. Sikajua. Sikafahamu. Sasa jamii inabidi ibadilike, ikiwemo wewe unanisikiliza, badilika. Ukiletewa jambo, mimi sioni haja ya kumchukia mtu anayemiliki gari kubwa, kwamba yule anamiliki V8 nimchukie. Mimi inawezekana siku yeye akanunua, ameweza kununua kwa njia zake za halali au za haramu, anajua mwenyewe. Labda na mimi naweza kupanda nikavimba nikapiga picha. Lakini kwa sababu nimeshindwa kununua V8 nikasema magari yale mabaya sana yale. Magari sio mazuri yale. Wewe ukiona mtu kanunua gari kama lile, muhujumu uchumi huyo. Freemason. Jamii ndio ilipofika. Maana yake jamii nyingi imesambaa watu wenye fikra finyu. Imesambaa, imejazwa na watu wenye fikra mgando. Jamii imejazwa na watu, na mbaya zaidi wengine ni viongozi. Tumewatanguliza mtihani, tumewatanguliza wajinga mbele. Na yule ndo kioo chetu. Uelewa wa kiongozi maana yake ndio, ikiwa kiongozi hawezi kuvumilia hata vimaneno vichache vinampasua anafura, unategemea kitakuwa nini hapo? Visasi vitasambaa huku chini. Sasa tusitukanane, tupeane udhuru, tusibagadhane, tusitafutiane kasoro. Mtu kutwa akizunguka kwenye peji za mtu, akizunguka kwenye posti za mtu kutafuta kasoro, wapi ni mlambe huyu, ili kubatilisha yote anayoyasema. Sisi ni binadamu bwana. Kiwa hujui kitu, kaa kitako, sikiza, usizungumze chochote. Mansoma tanaja, mwenye kunyamaza kafaulu. Usitie neno, kaa tu usikize. Kuna maamuzi waweza chukua, halafu ukajikuta unatumia nguvu nyingi, kumbe unajimaliza mwenyewe. Tumia nguvu nyingi kukemea kakitu kadogo, kumkemea mtu mmoja, mtu ambaye mimi huwa naacha muda uzungumze. Ndio maana hata mtu nilikuwa najua huyu ni muongo, anadanganya watu, anaibia watu, siwezi nikamradi nikazungumza. Najua hadumu. Wangapi wameanza wametrend hapa wakasumbua sumbua watu, wako wapi? Lini ulisikia sisi tumefula tukatrend? Hatu trending ngo, lakini sie tupo. Tupo sana tu. Tunajua nini tunafanya. Kaa kitako chini usikize elimu. Kaa kitako chini uulize maswali, jishushe. Huwezi kutaka kivuli kwenye mti ambao wewe unajinadi kwamba umeuzidi kimo. Kwamba mti huu nimeupita kimo, alafu bado unataka upate kivuli chake. Lazima ukiri mti huu ni mrefu kupita mimi, una matawi mengi, ngoja nikae chini nipate baridi lake, nipate kivuli chake, nipate upepo wake. Leta mada yoyote kwa watu, watakwambia hamna kitu kama hicho, usifuatilie. Ushetani haiwezekani. Na kukataa mambo si ndo kwamba utatuzi wake. Mimi huwa natoa mfano kila siku wendani. Tulipokubali ukimwi kwamba upo unaua, unamsumbua nani leo? Zimetoka kondomu watu wakizitumia, si mshabiki wa kondomu mie. Zimetoka kinga nini sijui ma ARVs watu wakizitumia. Kimekuwa kitu cha kawaida sana. Yaani leo ukisikia mtu sema eti anakufa na ukimwi, sijui, yani sijui watatu kati ya watu 100. Umma ulipokubali kwamba ukimwi upo, Ila tu suru yake hatujaijua, lakini upo ukimwi jamani, upo. Imekuwa simple. Leo tumekataa mambo ya giza, tusizungumzie mambo ya giza, tusizungumzie. Ona anavyotuonyesha kitu kadogo. Yaani ifika mahala watu mimi ushangaa. Ni tu vitu kidogo mtu kukaa kusema na ubani wake na mambo yakanyooka. Nataka kusumbua mashehe, kusumbua watu. Kwa nini? Tumeyafanya kuwa ni mambo ya kuogopesha. Zamani ilikuwa watu wanaona kumiliki kitanda na godoro ni utajiri. Tena unaulizwa, nataka kuoa una kitanda. Kitanda ni nini ya? Una godoro. Ona jamii ilivyokuwa imekaa imelemaa, mtu akipata kitanda na godoro yabweteka, shatajirika. Lakini sasa hizi kitanda na godoro si hoja. Ona watu wanavyoendelea, watoto wadogo wanamiliki magari, wanamiliki majumba, watoto wadogo wanamiliki maisha. Fikra, tumekuwa kiumaskini sababu ya fikra. Na najaribu kusema ni fikra za kirohani, fikra za kifalme, fikra ambazo hazijafungwa na kuta nne. Kuta nne za dhehebu lolote au la dini yoyote. Tuache mambo ya. Namalizia kwa kusema kuto kufahamu namna gani utafungua chupa haikupi halali ya kuivunja ile chupa. Waliogundua kuhusu mawasiliano na teknolojia walipingwa. Pamoja na huko kupingwa, walifumba macho yao wakajua nini wanafanya. Lakini na wale wengine wenye akili wakanyamaza kimya, wacha tuone. Hawajanemeka. Au kila mtu anatumia mtandao yeye ndo akacreate. Piga shuti utakavyo, ulimwengu mpana, elimu ni kubwa. Kila mtu mwache apige shuti kwa uwezo wa nguvu ya mguu wake, kwa power ya mguu wake. Unaweza kuzichambua elimu vizuri za kulima karanga. Njoo uwanjani, njoo YouTube, chambua ipasavyo. Utapata elimu. Unawajua majini, unajua maruhani, chambua ipasavyo. Kwa sababu mimi hatujui, haramu, haitakiwi, kisa wewe hujui. Man ant, we nani? Nani wewe mpaka useme hivyo? Who are you? Amesema rais wangu Samia. Who are you? Wewe nani? Mpaka utake wewe eti kama wewe una halali ya kuvunja chupa kisa umeshindwa kuifungua. Kaa pale chini kitako, waache wataalamu waje wafungue, tumiminiwe juisi tunywe hapa. Au tumiminiwe maji tunywe. Habari ndio hiyo ndugu zangu. Asanteni sana.